Majamaa, mimi ni bulanda. Sijui kama msikia venye Winnie Odinga amebanja akasema. Amesema aje? Hawezi toka ODM, chama ya fadhela wake ya Mzing, ati aende area ingine. Ni kama Winnie ashaingizwa box mjamaa. Sasa mimi sijui itakuwaje relationship ya Winnie na kina Babu. Winnie amesema yako hapo ODM atoki. Mimi naambia ni bulanda. Majamaa, mimi nakwambia hapo ODM ina chacha. Unasikia ni aje? Delegates wa ODM wa Kanairo wanasema ni aje? Wanataka Winnie Odinga akuwe endorsed kukuwa deputy party leader hapo ODM. Mimi nakwambia ni bulanda.
Winnie Odinga, nimeona umekuwa endorsed kama delegate wa ODM Kibra constituency. Tena umefurahi sana. Winnie Odinga, nataka kukuambia hivi. Unajua mimi Winnie Odinga sijai kutrust kwa sababu hata kwa rally zetu, Ukujangi? Siku yenye Edwin Sifuna alikuwa anaenda kutoa press, ulikuwa hapo lakini ulikataa kuongea. Kwa sababu wewe kuna kitu unatuficha hapa. Wacheni niwaambie hivi Winnie Odinga. Nimeona umekuwa endorsed tena unaambiwa unaenda kupewa party leader. Sisi hatuna shida na hiyo. Sisi ndio Sifuna. Hatuna shida na hiyo. Wacheni niwaambie, tulikuwa tunafuata familia ya Odinga kwa sababu ya Raila. Lakini Raila alikufa. Sai hakuna mtu mwenye anatuudhi, mwenye anatuhusu hapo. Hakuna mtu mwenye anatuuzia uoga kwa hiyo familia ya Odinga. Kwanza hata Ida Odinga ulipewa kazi ya ambassador ukachukua. Hapo ulitusaliti. Tulikuwa tunajua ya kwamba kama uko na sisi ulikuwa unaenda kukataa hiyo kazi, lakini ulichukua hiyo kazi. Sasa hii Winnie Odinga sasa anacheka ati sasa amekuwa endorsed kama ODM delegates, anaenda kupewa party leader. Sisi wacheni niwaambie hivyo, Oburu Odinga, Winnie Odinga, sijui nani nani Odinga nini. Hatutaki story ya Odinga. Raila ndiye alikuwa mtu mwenye tulikuwa tunajua na Raila alikufa. Sasa tunalia tukisema baba rest in peace. Lakini hatujakosa otherwise. Tuko na options mingi sana. Msidhani la kwamba lazima tufuate hiyo familia. Oburu Odinga sasa imekuwa kitu ya familia. Mnaongelea watu wabaya, mnasema mmechukua watu wengine wanawakimbiza akili, mnasema ati hata wale wakienda bado tuko sawa. Wale wacheni niwaambie hivi. Mnasema tu sahi wacheni tuende. Lakini pia hatuwezi enda kama baba hajatuambia tuende. Raila ndiye akifufuka sasa aseme tuende tunaweza enda. Lakini nyinyi ni kina nani? Nyinyi pia ni watu tu kama sisi. Winnie Odinga, unataka kuniambia ati wewe hukuanga delegate wa ODM? Eti leo ndio sasa umekuwa endorsed kama delegate. Watu sio wajinga bwana. Watu sio wajinga. Na kama unataka kutumwa huku kuja utuzorore, sisi pia tuko macho. Winnie, we hata ukienda hakuna kitu yenye tumelose. Wewe enda uungane na kina Oburu Odinga. We don't care. Enda uungane nao.
So guys, ni kubaya guys, ni kubaya, ni kunoma. Winnie Odinga ashasaliti sisi ndio Sifuna, ashasaliti Sifuna. Winnie Odinga baada ya mama yake kupewa kazi na William Ruto, ni kama mama yake amemkalisha chini akamwambia, Demo, usiende namna hii, usiende namna hii, wewe fuata mstari, kwa sababu tumepewa penye tunagonga tinga, tumepewa penye tunasiagia. Sasa wewe mambo yako ya kuenda tunapinga William Ruto sahau. Sasa Winnie Odinga leo amekuwa kwa mkutano ya kina Oburu Odinga, delegate wa ODM, delegates wa ODM. Already ashaingia Linda Ground, ameepa Linda Mwananchi. Tulijua pesa ndio pesa kwa Kenya hii, pesa ndio mvunja mlima. Wanasiasa wengi wako wanazunguka kwa sababu ya pesa. Hakuna mwanasiasa mzuri hapa Kenya isipokuwa tu wachache tu wenye sisi tunajua, wakina Natembeya, wakina Edwin Sifuna, lakini wengine wote hawajali masilahi ya wananchi, wanajali masilahi ya tumbo zao. Akipewa nafasi anasahau wananchi. Winnie Odinga ashanunuliwa, huyo ameenda, huyo ameenda kusaidiana na ndugu ya baba yake huko. Na hiyo ni mambo ya upumbavu, mambo ya ujinga kabisa. Nimekasirika sana.
Winnie Odinga, mamako ndiye alianza, akaenda akapewa kazi na nani? Na President William Samoei Ruto. Saa hii ni wewe mwenye umeshikana na wale wenye wanajaribu kuharibu chama ya babako, umeungana nao. Mimi naona ni kama umesaliti wakina Sifuna, but sitaki kujijibia saa hii. Naona na feel na hisi that umesaliti wenzako, but hiyo kitu yenye umefanya hiyo, ati pia umeanza kujoin.
I think Winnie Odinga has made a bold and well-calculated move to join the Linda Ground faction of the ODM. Babu Owino, Edwin Sifuna, and James Orengo are very furious about this move. In fact, do you know what Babu Owino has told her? He has even likened, he has responded to Winnie's move with an analogy of a turtle, who thinks that a pond is bigger than a sea. You see what that means? Yeah? But Winnie Odinga decided That she is going to fight for her father's legacy from within, not from without. So I think this is a well-calculated move. It is good for her. It's good for her political future. If this is the path she has chosen, I think we have no choice but just to give it to her.
Mimi, hii chama, hii nyumba yetu, hii nyumba ambayo tulijenga, hii nyumba ambayo babangu alijenga. Mimi Winnie Odinga natoka hapa nikienda wapi? Nitabaki hapa ODM na nafasi yetu. Sawa vijana. Haikuwa rahisi. Hii safari has been a very long journey. Tumepoteza watu wengi. Lakini we still have a place for us to go. Na all these times tumekuwa tukienda maandamano. Watu wa Nairobi wamekuwa wakienda maandamano. Hakuna maandamano ushago. Imekuwa hapa hapa Nairobi. So kwa hivyo, when it comes to party positions, those that have put their lives on the line should be the first people to be considered for party positions. I cannot deny Nairobi its right. So kwa hivyo, we will go there. Nairobi must have a seat on the table. Nairobi comes with 1 million votes from ODM. Nairobi will have its say. And on March 27th, we will have our day. Asanteni sana. Hey, leo. Chop, chop, chop. Leo asubuhi niliamka, sikujua I was going to finish the day being nominated as a deputy party leader. Niliitwa na wa chairman na walisema, nilifikiri tu ni mkutano ya kuzungumza juu ya mambo ya Nairobi. Lakini vile watu wa Nairobi wameniset, vile nimeona wanachama wanipanga na wana uoga, basi hivyo hivyo tuende mbele, nitasimama na hiyo kiti. Unajua kwenye hii siasa Nairobi ndio inaongoza. Tumetoka mbali. Tumetoka 2007. Tumezurura. Tumeenda rallies, tumeenda maandamano, tumeenda kila pahali. And everywhere in Kenya, the place that says how politics of Kenya will go ni hapa hapa Nairobi. Na hii Nairobi iko na wenyewe. Na wana Nairobi, wenyewe Nairobi ni ODM members, wanachama wa ODM. Wao ndio wana Nairobi. Ni sisi ndio tutapanga. Hakuna mtu atakuja hapa atatukupanga. Top shot. Sasa leo sina mambo mengi. Nimesikia kuna watu hapa ati wananikaribisha nyumbani. Ati wananikaribisha. Nilienda wapi bwana? Utawasemea labda wanafikiri nilienda Arusha. Hiyo ni kazi tu. Hiyo ni mambo ya Yala.
So hello guys, kijana ya nani? Kijana anatembea. Guys, hamjaona hiyo ujinga yenye Oburu amefanya? Hamjaona hiyo ujinga yenye Oburu amefanya? Sasa amesema, ameandika barua kwamba ati anaenda kupatia Winnie Odinga kama deputy party leader wa ODM, alafu ameweka jina ya Babu Owino kwa secretary general wa ODM. Alafu Caleb Amisi ambao walikuwa wamefukuza wamesema bado wanamrudisha kama organizing secretary general. Lakini Babu Owino amemwambia hiyo ni upuzi. Hamwezi taka ati kutugawanisha ati sisi tu ili tuachane na Sifuna. Sisi ndio Sifuna na Sifuna ndio sisi. Kwa hivyo mimi mkitaka nikuje kwa hiyo uchaguzi mniweke kama party leader, kwa sababu mimi ninataka uparty leader, sitaki usecretary general. Amewaambia mimi sitaki usecretary general, hapana, mimi nataka uparty leader. Sasa hiyo ujinga yenu yenye mnapanga ati mtugawanisha ati mimi Babu Owino, Caleb Amisi ati ili watengane na Sifuna, wamesema hiyo mtasahau. Mrudishe Edwin Sifuna kama secretary general, mupatie Babu Owino uparty leader, alafu hiyo ingine yote sasa tupange, alafu wote tuseme one term na tunarudi. Kumbafu nyinyi.
Raila hakuwa mjinga kuchukua Mluhya akuwe kama secretary general, kuchukua mtu all the way from Mombasa akuwe deputy party leader, kuchukua Mkisii akuwe treasurer wa ODM.
Oburu Odinga na Winnie Odinga mmeamua kuharibu chama ya baba, mmeamua kuweka hii chama ikuwe ya familia. Eti sasa Oburu Odinga ni party leader, alafu Winnie Odinga ni deputy party leader. Oburu Odinga, nataka kuambia hivi. Chukua Jaoko mtoto wako uweke akuwe secretary general. Chukua Gladys Wanga akuwe treasurer. Chukua Wajaluo wote uweke kama leaders kwa hiyo party ya ODM yenye uko nayo hapo. Kwa sababu sisi sio wajinga. Winnie Odinga, nataka kukuambia hivi, tulikuwa tunakupigania tukidhani wewe ni mtu anatumia akili. Hadi kina Gladys Wanga wakakutusi ati uende uolewe. Omosh wana wakakutusi ati uende uolewe, lakini tulisimama na wewe. It is high time ninakuambia Winnie Odinga, unakuwa mzee, ende utafute bwana uolewe. Utafika menopause. Tafuta bwana, umetuchosha. Halafu tena nakuambia hivi, ukisimama kuongea kwa hizo nini zenu, Linda Ground zenu za nini, usiwahi taja jina ya Babu Owino na Edwin Sifuna kwa sababu wewe ni msaliti. Hakuna venye unaweza tuambia ya kwamba eti sasa wewe uko na kina Babu Owino na kina Edwin Sifuna na umeshaenda ukaungana na maadui. Watu wenye wataki kuendeleza majukumu ya Baba Raila Amolo Odinga. Wacha nikuambie hivi, mmeamua kuharibu party ya Baba Raila Amolo Odinga, lakini sisi tutasimama na legacy ya Baba Raila Amolo Odinga. Spirit ya baba iko kwa team Linda Mwananchi, na sisi hatutarudi nyuma, hatutarudi nyuma. Nyie pigeni kelele huko mkisema ya kwamba ati party imerudi. Party haiko huko, party iko huko kwa team Linda Mwananchi.